Waziri wa elimu Profesa George Magoha anawaomba wazazi kuzingatia malezi bora ya watoto wao kwa kukaa kwa karibu na wana wao ili kuwapa mafunzo bora. Magoha anasema kwamba idadi kubwa ya watoto kupachikwa mimba ni ishara ya ulegevu miongoni mwa watoto na utovu wa maadili katika jamii.
Ripoti ya hivi majuzi inayoonyesha kwamba idadi kubwa ya watoto wa shule wamepata ujauzito katika miezi mitatu iliyopita inahofisha sio tu wazazi bali pia serikali, huku Rais Uhuru Kenyatta akitoa amri kwa viongozi mashinani kuwajibika.
What we would like to hear in all our sub-counties, that because vijana wale ambao wanatusumbua wako engaged, there's less crime because this 10 billion shillings is being used in the best possible manner.
Waziri wa elimu George Magoha anasema sharti wazazi wawajibikie maisha ya watoto wao na kushauriana nao mara kwa mara.
Hii ujinga ya pregnancy inatoka wapi? What is it? Can we take our parenthood back? Can we take our parenthood back where we sanctify life?
Huku idadi ya mimba za watoto ikiendelea kupanda, makundi ya kijamii yanasema kwamba hata nyumbani kunao ambao wananyemelea watoto na kuwadhulumu kimapenzi. Tangu mwezi Machi mwaka huu, watoto wa shule wamekuwa nyumbani. Kwa mujibu wa waziri wa elimu, wazazi wanafaa kujua mazingira ya watoto wao kila wakati.
I'm going to plead with His Excellency to ban this nonsense of saying the body has to come and sleep. When the body is sleeping around, you have to do this to Komatanga and the children do other things. The body should come from the mortuary into the grave. Hakuna kitu kama disco matanga like you have in Kilifi and in other places like where I come from. So the issue of our children getting wild is our problem.
Waziri alikuwa Githunguri, kaunti ya Kiambu, ambapo alikuwa anakagua maandalizi ya taasisi za elimu ambazo zinatarajiwa kupokea wanafunzi iwapo serikali itatangaza kufunguliwa kwa shule. Leila Mohamed, NTV.